Siku kadhaa baada ya wasimamizi wa wadi za Burat na Ngaremara kujitokeza na kutetea utendakazi wa gavana Abdi Guyo, sasa wasimamizi hao wamepokea shutuma kutoka kwa baadhi ya wakazi wa wadi ya Ngaremara ambao wametilia shaka utendakazi wao. Wakihutubu kutoka eneo la Ngaremara.
Kuna huyu sijui ni ward admin ama ni social worker wa county. Huyo ni social worker nadhani ya county. Eskuku, Joseph Eskuku. Tafadhali Joseph Eskuku, stay at your lane. Wachana waheshimiwa wetu. We elected those people, ndo walikupewa kazi ukue nini? Ukue ward admin ya Burat. Ukiwa social worker. Wakakutoa kutoka social worker, wakakuleta wakufanya ward admin. Tafadhali heshimu viongozi wenye sisi tulichagua kama jamii. Walikusaidia sana na wewe ni mmoja kati ya jamii ya Waturkana mwenye ulisaidika kupitia hiyo uongozi yenye Waturkana walichagua. Nikon ilikubenefit zaidi kuliko Mturkana mwingine yeyote. So tunakuomba waheshimu. Na unatoa wapi audacity? Unatoa wapi audacity ya kusomea viongozi? Viongozi wenye sisi tumeelect. Nani amekutuma? Pesa ngapi umepewa? Umedanganywa kiasi gani mpaka unapata audacity ya kukuja kusomea deputy governor? Eti kama deputy governor, eti MCA Ngaremara, MCA Burat wasipojipanga, eti mimi nitaona apanga kama nani bwana? Wewe ni nani? Sisi vijana wa Burat tutakupanga. Kuja Burat tukupange. Kuja Burat tukupange. Kuja Burat tukupange. Tukuonesha kwamba ward admin kazi yake ni. Na kama ward admin wetu wawili, ward admin wa Burat na wa Ngaremara, kama mmekuwa wanasiasa, kujeni, sisi tuko hapa. Tuwaoshe upate kura 150, hata 150 ni nyingi, upate kura 4 yako na watoto. Utakuwa mafaulu kupitia hapo. Maana sisi tunashindwa, umepata audacity wapi ya kuja.
Mi kwa majina naitwa Petro Lorot ama Evra, ni kutoka Burat, mmoja viongozi ya vijana ya Burat. Yangu ni mambo tu machache sana ambayo nataka kuzungumzia. Jambo la kwanza ambayo ningependa kuzungumzia, ningependa kuuliza ward administrators wa Burat na Ngaremara. Je, nyinyi ni wanasiasa? Kwa sababu hizi ward 10 zote za Isiolo County hatujaona ward administrators wengine wanafanya siasa. So kama mnataka siasa, mtoke nje, mvae viti, tupambane kwa mambo ya siasa. Na pia msitumie watu wetu kwa sababu ya ukosefu ya kazi, msitumie desperation ya watu wetu kuja kuangamiza naye kuja kuimba jina ya Guyo kila wakati. Kwa mfano nikianza vizuri, walimu wa ECD ambaye Guyo amekosa kuajiri, kila siku wanadanganywa, mkutano ya Guyo ikipangwa mahali, kujeni tunawapea barua. Barua ya walimu ya ECD ninajua sio ward administrators wanapeana, haipeani kwa vijiji, inapeanwa kwa ofisi. Kwa hivyo siku nyingine ukitaka kuita walimu wetu wa ECD wa jamii ya Waturkana, waite kwa ofisi wapatie barua za kazi. Ulienda Oldonyiro ukapeana, ukapatia walimu wa ECD kazi, hatuna shida na wale. Pia wa hapa Ngaremara waite kwa ofisi wapatie barua za kazi. Burat pia tumesikia juzi pia ukiongea na watu wako wa mkono kina Msekuo, wale maboroka wako kina Eskuku, wale unaotumia ukiona kama utapata na umaarufu juu ni kama wewe ni governor ya kupigia tu makofi, sisi wengine hatuwezi kupigia makofi. Tutakuambia ukweli, uende mahali unataka ama ufanye kile ambaye unataka kufanya, kwa sababu kuna mambo pia ambayo unafanya, endelea tu kufanya. Umeahidi juzi, umesema ma chief officers umewapatia kazi. Chief officers gani umewarudishia kazi? Bado uko nyumbani. Na hata hapo mbeleni ni kazi ulikuwa umewapatia ama ni kuhangaisha ulikuwa umehangaisha? Watu unaweka wajangwani. Mtu unaweka mtu unaambia simamia masola. Sola sasa iko wapi sola? Mtu anasimamia sola atasaidia watu wake hata na nini? Unaambia mtu simamia ziki natural resources ziki wapi? Mbona usiweke mahali wanaweza saidia watu wao? Au machifu zetu hata kujisaidia hawajajisaidia. Kwa hivyo kama nikupatia watu Turkana kazi, si ati tu tupatie eti ni jina tu ya kazi tunataka. Patia mtu kazi ambaye anaweza pia saidia jamii yake.
Maneno ngine ambayo nataka kukumbusha wewe president, leo ndio nimekubali wewe ndio ni president yangu, na nataka wakati watu wasee wanaamuka hapa, mimi nataka nikuambie kitu kwa masikio. Iko mtu ambaye anajifanya anasema yeye kila siku ni waziri, waziri, waziri. Hii waziri, waziri ya nini? Waziri ya nani? Ya kuangamiza watu wengine. Sisi hiyo waziri usikubali, hata akiwekwa gazeti ya kuomba kazi usikubali hiyo waziri Apate kitu mahali pale, kwa sababu ni ya kukanyanga. Siwezi taja jina na hata wewe utajua.
Na kwa sababu ya kutumia huyu mama anaitwa Waziri, tumesema Guyo must go. Kwa sababu ya kutumia huyu kijana mdogo mfupi mwenye amechanganyikiwa, tumesema Guyo must.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.